أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك Muhammadin صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهنا ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. Kwa taufiki yake Alhaq subhanahu wa ta'ala, leo tutaanza kusoma kitabu chetu cha Al Arbauna Nnisaaiyyah. Al Arbauna Nnisaaiyyah. Al Arbauna Nnisaaiyyah manake ni hadithi 40, hadithi 40 za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambazo zina mafungamano na hukumu mbalimbali za kisheria, khasatan kuhusiana na wanawake. An-nisaia manake hii ni nisba ya nisa, kwa maana wanawake. Kwa hiyo tunaposema al-arbauna an-nisaia manake ni hadithi 40 zenye kuelezea mambo ya kisheria kuhusu wanawake. Na kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh Muhammad Shakir Ash-Sharif. Sheikh Muhammad Shakir Ash-Sharif. Tayib. Muislamu kuna umuhimu mkubwa sana kwake kujifunza na kutambua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo Muislamu ni jambo la muhimu sana kujua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa tutataja baadhi tu ya dondoo umuhimu wa mtu kujua kuzitambua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna faida gani? Sawa. Ifahamike kwamba hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio zinakuja kuelezea yale mambo ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani. Alhadithu an-nabawiyyu mubayyinun lilqur'ani al-karim. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndio huwa zinazoweka wazi na kufahamisha mambo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Qur'ani ndani yake pamekuja aya za kiujumla, mfano wa aqimu sala wa atu zaka, sawa, toeni zaka, simamisheni swala. Hapajatajwa hapo idadi ya rakaa, hapajatajwa hapo swala zenyewe ni zipi. Toeni zaka, hapajatajwa hapo sampuli za mali zinazotakiwa kutolewa hiyo zaka, masharti ya zaka hajatajwa hapo. Hayo yote unakuja kukutana nayo katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana Mtu yoyote ambaye atakayedai kwamba yeye anafuata Qur'ani peke yake, bila shaka huyu atashindwa kutoa maelezo kuhusiana na nusus, zile aya na maandiko ambazo zimo ndani ya Qur'ani, hatakuwa na maelezo ya kutosheleza. Sawa. Kwa hiyo sunna kwa maana hadithi zina umuhimu mkubwa sana, zinakuja kuelezea hiyo aya inakusudia 1, 2, 3. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba hiyo Qur'ani yenyewe imeelezea. Sawa. Kirudi katika Al-Qur'anul Karim, Suratul Nahl aya ya 44, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bilbayinati waz-zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Pigia mstari hapa. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nasi tumekuteremshia wewe Muhammad, Tayib, tumekuteremshia nini? Ukumbusho. Adhikra kwa maana ukumbusho. Na ukumbusho ni nini? Ukumbusho maanake ni Qur'ani. Ukumbusho maanake ni Qur'ani. Haya, tumekuteremshia wewe huu ukumbusho litubayina linnasi, ili uwabainishie watu, uwaelekeze watu, uwekee wazi watu, manuzila ilaihim, yale ambayo walioteremshiwa au yaliyoteremshwa kwao. Kwa maana yale mambo walioteremshiwa, kuna vitu wanatakiwa wavijue ambavyo ndani ya Qur'ani vimetajwa. Watavijua kwa kupitia utaratibu upi? Wa anzalna ilaika dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, nasi tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumekuteremshia kitu gani? Ukumbusho, adhikra, ukumbusho. Litubayina linnasi, ili wewe uwabainishie hao watu ma nuzila ilaihim, yaliyoteremshwa kwao, walaallahum yatafakkarun, na wapate kufikiri. Kwa hiyo huo ndio msingi wa mwanzo, huo ndio msingi wa mwanzo. Utayajua hayo vipi? Kwa kusoma hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hal kadhalika, kama tulivyotanguliza kusema kwamba katika kujua Muislamu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ndani yake kuna kutambua hukumu ya mambo mbalimbali. Ndani yake kuna kujua hukumu ya mambo mbalimbali, miamala, mambo ya ibada na mengineyo. Kwa kuwa hiki kitabu chetu kinazungumzia Al Arbauna Nnisaaiyyah, hadithi 40 zinazohusu hukumu na mafundisho mbalimbali ya wanawake. Sasa manake katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallama kuna upande ama kuna baadhi ya hadithi zimezungumzia hukumu za wanawake. Kwa hiyo sasa katika umuhimu wa kusoma hizi hadithi, ndani yake kuna maarifatul ahkami alkhassa binisa, kutambua, kujua, kuelewa hukumu mbalimbali ambazo zimehusishwa kwa wanawake. Sawa, ndani yake Muislamu, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajue hayo, mfahamu, kwa sababu kuna mambo maalum ambazo mambo ambayo kama anavyotajwa na vioni kwamba takhtasu nisa bi ahkam shar'iyya, kwamba wanahusika wale wanawake kwa hukumu mbalimbali za kisheria ambazo hawashirikiani wanawake na wanaume katika mambo hayo. Maanake kuna mambo maalum yanawahusu wanawake peke yao.
Na ikiwa ni hivyo, maanake kuna udharura sasa kwa huyu mwanamke kujua hizo hukumu. Mfano hukumu za hedhi na nifasi na mambo ya istihadha, hayo utayapata katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Halikadhalika kuna hukumu ya masala ya hijab, masala ya mapambo, azina. Ndani yake katika hadithi kuna hukumu za mambo ya ndoa, mambo ya kunyonyesha, mambo ya eda. Kuna hukumu mbalimbali za mambo ya ujauzito na kuzaa, kujifungua. Fahamu? Kwa hiyo hayo huwezi ukapata katika Qur'ani, yameelezwa kwa ufafanuzi. Tumeelewana? Huo ni umuhimu pia wa pili katika Muislamu kujua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Jambo la tatu ni al-iqtida'u bi ummahati almu'minina was-sahabiyat, kuwafuata, sawa, kuwa vigezo, kuwa kigezo chako wale ummahatul mu'minin, mamama waumini, mama Waislamu, wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wasahabiyati, na wale maswahaba wengine, sawa. Wale wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallama wamehifadhi hadithi, wamezipokea hadithi wakiongozwa na Sayyidatuna Aisha bintu Abi Bakri. Yeye alikuwa huyu ni miongoni mwa wale watu waliopokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sawa. Naye pamenukuliwa kwake hadithi mbalimbali zinazohusu wanawake. Kwa hiyo amenukuu kuwaletea umma wa Kiislamu elimu kubwa katika mambo ya ibada, mambo ya muamalat, mambo ya tabia. Kwa hiyo Muislamu atakapojifundisha na kuzihifadhi hadithi, maanake anajifananisha na wale wake zake Mtume katika kuzipa umuhimu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maanake mathalan sisi leo hii tunazisoma, tutaanza kusoma hichi kitabu. Kwa hiyo haya mafunzo kama ambavyo wake zake Mtume akiongozwa na Sayyidatuna Aisha alifikisha elimu kwa wengine. Kwa hiyo na sisi tutakapojifundisha hizi hadithi tunajua, na sisi tutafundisha wengine. Kwa hiyo tutakuwa tunafuata ule mwenendo wa watu wema. Jambo la nne ndani yake katika kujifunza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tahdhibul akhlaqi wa suluki, kuzitengeneza tabia na mwenendo wa mtu. Kwa ndani ya hadithi za Mtume kuna hadithi zinazozungumzia ukweli na uaminifu, kuwa na haya, kujihifadhi, kuwaheshimu wazazi, sawa, mambo ya ndoa, kumheshimu mume na mke, mambo ya malezi, kuunga udugu, sawa. Kwa hiyo hizi zote ni vitu ambavyo vinamtengeneza Muislamu akawa na mwenendo mzuri na tabia nzuri. Jambo la tano ama umuhimu wa tano, faida ya tano katika Muislamu kujifundisha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunaambiwa kwamba tahqiqu mahabbati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuyahakikisha kupata mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watibauhu, na kumfuata Mtume. Kwa miongoni mwa alama za mapenzi ya mtu kumpenda Mtume ni mtu kuzijua sunna zake, kujua hadithi zake, wal amalu biha, na kuzifanyia kazi. Allahu subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an al-Karim Suratu Ali Imran anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ewe Muhammad, ikiwa nyinyi munampenda Allah, mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Muhammad, yuhibbukumullahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Na huwezi kumfuata yule ambaye humjui. Kwa hiyo sharti umjue kisha tumfuate. Na utamjua vipi? Ni kwa kusoma hadithi zake, kujua vitendo vyake na akhlaqi zake. Kwa hiyo ukiyaweza hayo utamfuata, na hilo ndio lengo. Sote sisi tunahitajika tumfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kuwafanyia kazi yale mafundisho yake sallallahu alayhi wasallam. Jambo la mwisho Kwamba mtu akijua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallama, alhimayatu min aljahli walbid'i, mtu kujihifadhi, kujikinga kutokana na ujinga, aljahlu ujinga, sawa, walbid'a na mambo ya uzushi, sawa. Muislamu atakapojua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam atajua usahihi ni upi na jambo gani ambalo si sahihi, jambo lipi limezushwa, lipi halifai, lipi watu wamelibuni. Katika masala ya eda utakuja kuona watu wamezusha mambo chungu mzima katika sheria hajatajwa. Hayo utayajuaje? Ni kujua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huu ni kama ni utangulizi ambao kwamba tumependelea tuanze nao katika kuzifahamu vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, tukiendelea tunaanza na utangulizi wa mwandishi. Amesema Shekhe Allah mbarik, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani. Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema peke yao akhira. Sawa, hizi ni sifa mbili ambazo anasifika nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku kutaja Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa maana mwandishi anakusudia kwamba naanza hii kazi yangu ya kuandika hali ya kuwa nataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na natabaruku kwa jina lake, nataka baraka kwa kulitaja jina lake. Hiyo ndo maana yake. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Allah. Lillahi, zinamstahiki Allahu Rabbil Alamin, Mola mlezi wa viumbe wote. Sawa. Hii Rabbi kwa maana mfalme, inakuja kwa maana al-Malik, bwana na mlezi pia, walmurabbi. Na al-alamina, hii ni wingi wa neno alam, ni wingi wa neno alam, kwa maana ndio hiyo kullu ma siwa Allah, ukimtoa Mwenyezi Mungu vilivyobaki vote ni alamini, viumbe vote vimeumbwa. Kwa hiyo kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Mola mlezi wa viumbe wote. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala albashiri nadhir, ziwe juu ya mtume ambaye mtume huyo albashir, mwenye kubashiria waumini pepo, anawabashiria pepo waumini. Nafahamu eh? Mtume sallallahu alayhi wa sallam yeye anabashiria watu pepo, ndio. Tayib, an-nadhir maana yake mwenye kuwaonya, anawaonya wale makafiri na wenye kufanya maasi kutokana na adhabu. Ukifanya kosa kadhaa, akhera jamaa, kuna moto namna hiyo. Kwa hiyo wassalatu wassalam na rehma na amani ala albashiri nadhir, ziwe juu ya mtume ambaye mwenye kuonya, mwenye kubashiria waumini kupata pepo na mwenye kuonya makafiri na wenye kufanya maasi kutokana na adhabu. Na huyo mtume hali kadhalika ni wasiraji almunir. Asiraji kwa maana taa, almunir yenye kuangaza, sawa, taa yenye kuangaza. Asiraji almunir kwa maana almisbahu almudhi'u alladhi yahdi nnasa, sawa. Kwa hiyo hizo ni katika sifa za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na huyo Albashir, An-Nadhir, Wasiraji Almunir ndiyo nani? Ni Muhammadin bin Abdillahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Huyo ni Muhammad bin Abdillah ambaye ni Rasulillah, mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya bismillahi alhamdu na swala za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Na hii amma ba'du faida yake ni inaonyesha kwamba mtu anahama kutoka katika utangulizi ama katika namna fulani anaenda katika lengo la maudhui yake. Sawa, alintiqalu min almuqaddima ila sulbi almawdhu. Na huu ndio mwenendo wa wenye kuzungumza na waandishi katika vitabu vyao. Sheikh anasema fahadhihi majmu'atun min alahadithi an-nabawiyati ash-sharifa, basi huu ni mkusanyiko, mfahamu, huu ni mkusanyiko min alahadithi an-nabawiyya, kutokana na hadithi za Mtume asharifa, ambazo ni tukufu, hadithi za Mtume ambazo ni tukufu, almutaalliqati, zenye kufungamana hadithi hizo, biahkamin, kutokana na hukumu mbalimbali, shariati, za kisheria. Hizi hadithi ambazo shekhe atakuja kuzitaja humu ni hadithi ambazo zinafungamana na hukumu mbalimbali za kisheria ambazo takhtassu biha nisau, wanahusika wanawake na hadithi hizo za hukumu au na hukumu hizo, wanahusika wanawake na nini? Na hukumu hizo. Kwa maana tafarrada nisau bilhajati ilaiha, wanawake wametafarrada annisau, wamepwekeka wanawake bilhajati ilaiha, kuzihitajia, manake wamehusika wanawake na hukumu hizo. Ndio masala ya mathalan masala ya alistihadha, nifas, alhaidhu, masala hayo wamehusika wanawake. Qad raghibtu fi jam'iha wa tabwibiha, anasema nimependa na nimekusudia. Qad raghibtu fi jam'iha, nimependa mimi katika kufanyeje, kuzikusanya kwake hizo hadithi, wa tabwibiha, na kuziweka katika milango mbalimbali. Maana kuna mlango wenye kubainisha jambo kadhaa, babu kadhaa, babu kadhaa, babu kadhaa, maanake mlango. Kwa hiyo nimezipangilia na nikaziwekea milango. Maanake mtu anaweza akaandika akakusanya hadithi akataja tu bila ya utaratibu maalum, hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini anaweka mlango. Kuweka mlango maanake mlango fulani utazungumzia mathalan mambo ya tahara, mlango fulani tuelezea kwa mfano masala ya nini, ya swala, mlango kadhaa utaelezea masala nini, ya zaka, mfano kama hivyo. Kwa hiyo babu kadhaa, babu kadhaa, babu salati, babu zakati, babu tahara, mfano kama hivyo. Ndio maana akasema qad raghibtu fi jamiha wa tabwibiha. Haya, mimi nimependelea kukusanya na nikuziwekea milango, lengo ni nini? Anasema rajaa manfaatiha, hali ya kutarajia manufaa yake. Nikifanya kazi hii ya kukusanya hadithi zinazowahusu wanawake kubainisha hukumu zao, mimi nataraji manufaa yatapatikana. Mtu atasoma atajua kumbe jambo fulani hukumu yake ni kufanya hivi, atapata mtu hikma kadhaa. Sasa mimi natarajia manufaa yake, manufaa ya uko kukusanya hizo hadithi zinazohusiana na wanawake katika kubainisha hukumu mbalimbali. Rajaa manfaatiha, kwa maana talaban lilfaida, kule kutaka faida, pate faida, na mimi faida kubwa nitapata thawabu. Waqad hawaltu al-iqtisara fiha, na nimetoa jitihada zangu. Waqad hawaltu al-iqtisara, na kwa hawaltu kwa maana nimetoa juhudi, nimejaribu al-iqtisara, kutoshelezeka, kufupiliza. Hawaltu al-iqtisara fiha, nimejaribu kutosheka ndani yake, ndani ya hizo hadithi, ala 40 haditha, juu ya kutaja hadithi 40. Wanavyoona wanavyotaja 40, maana yake ima ni 40, hadithi 40, ama 40 na kitu, ima 43, 41, lakini inacheza mule mule kwenye 40. Kama humu kwenye kitabu hiki Al Arbauna Nnisaaiyyah utakuta hadithi zake ni 43. Kwa hiyo iko pale pale katika arbainat. Kwa hiyo hawaltu al-iqtisara, nimejaribu kufupilizika, kutosheka, fiha, ndani yake, ala arbaina hadithan, kutaja hadithi 40, amalan, hali ya kutarajia, nikiwa na matarajio. Amalan, hali ya kufanyaje? Nikiwa na matarajio, nikiwa natarajia, napendelea, fi suhulati hifdhiha, kupatikana ule wepesi, fi suhulati, katika kupatikana wepesi, hifdhiha, wa kuzihifadhi hadithi 40 tu nyepesi za kawaida, sio hadithi ndefu. Kwa hiyo natarajia kwamba itakuwa ni wepesi katika kuzihifadhi. Ala man arada, kwa atakayetaka, juu ya mwenye kutaka. Ukitaka kuzihifadhi jambo sahali jepesi. Waqtidaan, na nimeamua kufupilizika, kutosheka kuandika hadithi 40. Waqtidaan, na kufuata mwenendo, biman sabaqani, wa yule ambaye amenitangulia mimi. Waqtidaan, na kuiga, kufuata, kujifananiza, biman sabaqani, kwa yule ambaye amenitangulia mimi. Mimman, miongoni mwa watu ambao jamaa, amekusanya 40 hadithan, hadithi 40, 40 hadithan, hadithi 40, fi fununin mukhtalifatin, katika fani mbalimbali, katika fani mbalimbali. Manake wanavyuoni wameandika hadithi 40 katika kadhia mbalimbali. Utakuta mtu andika hadithi 40 katika fadhila za Qur'ani, hadithi 40, mfano maarufu Al-Arba'in An-Nawawiyya, kitabu ambacho kimekusanya masala ya hukumu, masala ya akhlaqi, masala ya aqida, kitabu cha Imam Nawawi Al-Arbauna An-Nawawiyya, kitabu maarufu. Kwa hiyo na mimi sasa nafuata mwendo huo katika watu walioandika hadithi 40, na mimi niwemo. Fahamu bwana, na mimi niwemo. Waqad rattabtuha, waqad rattabtuha, na kwa hakika kabisa nimezipangilia hizo hadithi 40 katika kitabu changu hiki, ala hayati kutubin wa abwabin, katika juu ya namna ya kitabu na milango. Alkutubu, hii neno kutubu ni wingi wa neno kitabu. Kitabu kimoja, vikiwa viwili vinaitwa kitabani, vikiwa vingi vinaitwa kutubun. Babun, mlango mmoja, sawa eh? Babani, milango mingapi? Miwili, ikiwa mingi inaitwa abwab. Kwa hiyo waqad rattabtuha, na kwa hakika nimezipangilia hizi hadithi 40 ala hayati kutubin, juu ya muonekano au mpangilio, utaratibu wa kitabu na milango mbalimbali kama tulivyoeleza hapo juu. Waqad balaghat, na kwa hakika zimefikia. Waqad balaghat, na kwa hakika zimefikia 43 haditha, hizo hadithi ambazo mimi nimezikusanya na nimezipangilia juu ya utaratibu wa vitabu na milango zimefikia idadi yake 43 haditha, hadithi 43, hadithi 43. Waqad iltazamtu, na nimejilazimisha mimi. Waqad iltazamtu, hakika mimi nimejilazimisha. Sawa, nimejilazimisha. Nimejilazimisha na jambo gani? Alla urida, nisitaje. Alla urida, mimi nisitaje. Alla urida manake alla adhkura, nisitaje. Fi hadhihi alahadithi, katika hizi hadithi 43 nimejilazimisha nisitaje katika hizi hadithi 43. Fi hadhihi alahadith, katika hizi hadithi 43, illa hadithan, isipokuwa nitaje hadithi yasluhu lilhujjati, inafaa hadithi hiyo kuwa hoja. Yasluhu lilhujjati, inafaa hadithi hii kuwa hoja. Na hiyo hadithi ambayo inafaa kuwa ni hoja ni kama hadithi zipi?
Mimma akhrajahu shaykhani, miongoni mwa hadithi walizozipokea mashekhe wawili. Ukiambiwa ashaykhani katika ilmu ya hadithi, lengo lake ni al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Imamu al-Bukhari jina lake ni Muhammad bin Ismail al-Bukhari, na al-Imam Muslim anaitwa Muslim ibn al-Hajjaj. Kwa hiyo hao ndio ashaykhani, mashekhe wawili. Kwa hiyo hadithi ambayo inafaa kuwa ni hoja ni zile ambazo wamezipokea maimamu wawili hao, mashekhe wawili, Imamu al-Bukhari wal Imamu Muslim. Au ahaduhuma, ama hadithi ambayo ameipokea mmoja kati ya hawa wawili, kwa maana hadithi hiyo ima kaipokea Imamu al-Bukhari peke yake au Imam Muslim peke yake, pia inafaa kuwa ni hoja. Au hakama alaihi ahlul hadithi bidhalika, au wameihukumu watu wa hadithi juu ya kufaa kwake kuwa ni hoja. Kwa maana watu wa elimu ya hadithi wameisahihisha, wameona kwamba hadithi hii inafaa kuwa ni nini, kuwa ni hoja. Wale ulamaul hadith almutakhassisun, wanavyuoni wa ilmu ya hadithi waliohusika, walio specialize na somo hilo. Kwa hiyo kuna hadithi nitataja mimi ambazo hawajapokea Bukhari na Muslim, wala hajapokea Bukhari peke yake, wala hajapokea Imamu Muslim peke yake. Lakini hizo hadithi hizo utakazoona ambazo hawajapokea hao wasomi wa hadithi walio specialize na masomo hayo ya hadithi, masala mustalah hadithi, jarh wa ta'dili, ilmu rijali, sawa, wao wameona kwamba hadithi hizo zinafaa kuwa ni hoja, wamezisahihisha. Tumefahamiana vizuri hapo? Tayib. Akaendelea kusema shekhe, wa hunaka majmu'atun ukhra, na huko kuna hadithi, kuna mkusanyiko mwingine. Wa hunaka majmu'atun ukhra, na kuna mkusanyiko mwingine, kwa maana na kuna wa hunaka majmu'atun ukhra, na kuna mkusanyiko mwingine minal ahadithi, wa hadithi mbalimbali, manake na kuna hadithi nyingine mbalimbali ambazo tarbu ala hadhihi, zinapita ni zimezidi idadi yake, ala hadhihi, juu ya idadi hii ya 43, bikathiri, kwa wingi sana. Manake ukiambiwa hadithi zinazohusu wanawake sio hizi 43 tu alizozitaja humu shekhe, ziko zingine, zipo nyingine, lakini huwezi ukamtaja mtu hadithi zozote. Elimu inaenda kidogo kidogo, leo 40, kesho utapewa na zingine. Ndio maana ya kusema hunaka majmu'atun ukhra, na huko kuna mkusanyiko mwingine minal ahadithi, wa hadithi mbalimbali ambazo tarbu zinapita zinazidi, ala hadhihi, juu ya idadi hii ya 43, bikathirin, kwa wingi sana. Mfahamu? Kwa maana tujadu ahadith aktharu adadan mimma jamaahu huna, ziko hadithi nyingi zaidi kuliko hizi alizozikusanya hapa shekhe. Mimma, miongoni mwa hadithi ambazo takhtassu biha nisau aidan, wanahusika wanawake na hadithi hizo vile vile. Takhtassu biha nisau aidan, wanawake wanahusika na hadithi hizo vile vile, manake sio hizi tu. Waqad auradtuha, na kwa hakika mimi nimezitaja, nimezileta, nimezinukuu, nimeziingiza, nimezibainisha hadithi hizo fi sharhi, katika sherhe yangu mimi. Sherhe ni kitabu ambacho kinatoa maelezo ya ziada. Kuna matni, kisha kuna sherhe, kisha kuna hashia, kisha kuna takrir au takrirat. Kwa hiyo kitabu kile cha mwanzo, mfano pametajwa hadithi innamal a'malu binniyat, hii tunaweza kuita ni matni. Kisha anakuja mwanachuoni anaiandikia sherhe hii innamal a'malu binniyat, anaitolea maelezo, anaifafanua, hiyo inaitwa sherhe. Maelezo yanayokuja zaidi ya sherhe, hiyo inaitwa hashia, anafafanua mengine nayo shekhe anayekuja, hiyo itaitwa hashia. Maelezo yatakayofuata zaidi ya maelezo hayo, maanake zaidi ya hashia, hiyo inaitwa takrirat. Zaidi ya hapo tena ndo kama hizo fatwa, fatawa tena.
Hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo hizo hadithi zingine, mkusanyiko huo mwingine sijautaja hapa. Qad awradtuha, nimezitaja, nimezinukuu, nimezileta fi sharhi, katika sharhi yangu, katika kitabu changu cha maelezo kufafanua ala al-arbauna nisaiya, juu ya kitabu kinachoitwa Al Arbauna Nnisaaiyyah. Manake Sheikh Muhammad Shakir Ash-Sharif ameandika hadithi, kitabu kinachoitwa Al Arbauna Nnisaaiyyah. Hadithi kaandika tu hadithi, kisha hizo hadithi alizoziandika amezisherehesha, amefanikiwa kufanyaje? Kuzisherehesha yeye mwenyewe mwandishi, unafahamu? Na ikiwa ni hivyo ndio inakuwa bora zaidi. Yule aliyekusanya akazisherehesha inakuwa vizuri, maanake anajua zaidi, mimi kwa nini nikahitaji hadithi hii, unafahamu? Ndio kama alivyosema al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar, sharh ya Nukhba ya Mustalah al-Hadithi, anasema sahibul baiti adra ma fihi, yule mwenye nyumba ndo anajua zaidi kilichokuwemo ndani yake. Kwa yule mwenye kitabu akikisherehesha, ile sherehe yake ndo inakuwa inategemewa zaidi. Hizo ziada ya hadithi hizo zingine kazitaja huko, kizihitaji unarudi huko, lakini hapa hadithi 40 tu. Wa inni, na kwa hakika yangu mimi, wa inni, na hakika yangu mimi, mimi mwandishi Sheikh Muhammad Shakir Ash-Sharif. Muhimu mtu ajue jina la mwandishi na jina la kitabu ha? Wa inni, na kwa hakika yangu mimi, la arju, kwa hakika nataraji. Hiyo lamu yapo ni lamu taukidi, lamu ya kusisitiza, kuonesha msisitizo kwamba hakika yangu mimi natarajia, minallahi, kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, natarajia kwa Mungu wangu ambaye al-aliyi, aliye juu, mwenye utukufu, aliyetukuka, al-qadir, ambaye ni mwenye uweza kamili juu ya kila jambo. Al-Qadir, mwenye uweza uliokamilika juu ya kila jambo. Mimi natarajia jambo gani? An yataqabbala dhalika minni, akubali hii kazi niliyoifanya kutokana na mimi. An yataqabbala dhalika, akubali hii kazi, sawa, hii ibada niliyoifanya aikubali, aipokee, minni, kutokana na mimi. Wayajziani alaihi, na anilipe, nataraji kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa, sawa. Wa an wayajziani, na anilipe, alaihi, juu ya kazi hii, aljazaa alawfa, malipo makubwa, kwa maana na anipe thawabu zilizokuwa kubwa. Wa an yuqila atharati, na asamehe zile atharati, makosa yangu asamehe. Wa an yuqila, na asamehe, na apuuze, afute, anistiri, zote hizo naweza ukasema atharati, kungwao, zile kungwao zangu, kwa maana makosa, dosari, kujikwaa kwangu, mapungufu yangu, sawa. Wa an yuqila atharati. Unaona, huo ndo mwenendo wa watu wasomi, wanavyuoni wako kama hivyo, lugha zao za kujishusha na unyenyekevu. Tayib. Wa an yatajawaza an zallati, mfahamu. Wa an yatajawaza, na anisamehe. Wa an yatajawaza, na asamehe, an zallati wa sayiati, makosa yangu, maana ile ile. Wa an yuqila atharati wa an yatajawaza an zallati, asinipatilize manake, anisamehe tu. Khudh minni jumalan wala tutalibni bitafsil. Wa an yusliha liya niyata, na aitengeneze nia yangu, kwa maana inawezekana binadamu nimeandika hivi, lakini lengo labda kutaka umaarufu tu, sikuwa na lengo lillahi taala. Kwa hiyo namuomba nia yangu aitengeneze hiyo nia nzuri, iwe lillahi taala, sawa. Haya, na kutengeneza nia ni jambo kubwa sana. Kutengeneza nia ni jambo kubwa sana. Mtu anaweza kafanya jambo lina muonekano wa sura ya dini, lakini nia yake ikiwa si nzuri, bila shaka hatopata malipo yoyote. Umefahamu? Kwa hiyo nia ni kitu cha muhimu sana katika kusoma kwako, katika kusomesha kwako. Kwa nini unasoma?
Kwa nini unasomesha? Kwa hiyo lazima Muislamu ajue nia yake, bwana, mimi ninasoma, lengo ni kuondosha ujinga, kujiondosha mimi ujinga, niwe najua na mimi niwasaidie wengine, sawa, nifanyie kazi ninachokisoma. Hayo ndio malengo. Wa an yatawafani, na anifishe, kwa maana ikifika muda wangu wa kuondoka hapa duniani hapa niwe na mwisho mwema. Wa an yatawafani, na anifishe na aniue, anitoe roho, ala salihil qawli wal amali, nikiwa nipo juu ya salihil qawli, maneno mazuri, wal amal, na matendo mazuri. Maanake nipate ile husnul khatima, qawlu thabit, nipate shahada, maanake niwe na maneno mazuri muda na natolewa roho. Wal amal, na niwe nimedumu katika matendo ya kheri, mfahamu, nidumu katika ibada, unipe uongozo wako, mfahamu bwana. Tayib, ghaira mubaddilin, wakati unanifisha, ghaira mubaddilin, sio mwenye kuibadilisha dini yako, manake ghaira mubaddilin, ghaira mughayyirin lidini wa sunnati, niwe sijabadilisha ile dini yangu na mwenendo wangu, maanake niwe katika msimamo, niwe katika njia ya sawa. Ghaira mubaddilin, sio mwenye kubadilika, wala maftunin, wala mwenye kufitinika, maanake ghairu waqi'in fil fitani almudilla, nisiwe nipo katika fitna nikatoka katika mwenendo wa sawa nikawa nafanya mambo mengine. Allahumma amin, kwa maana istajib, ewe Mola wa haki, na kuomba yakubali maombi haya, na kuomba ukubali maombi haya. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utangulizi wa kitabu cha Al Arbauna An-Nisaaiyyah. Katika utangulizi huu kuna mambo mawili matatu muhimu, ni kama ufupisho wa utangulizi, mtu ajue. Kwanza, inapendekezwa kuanza jambo kwa bismillahi na kuleta alhamdulillah, inapendekezwa. Hal kadhalika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kisha mtu kuwa na ikhlasi katika jambo lolote analolifanya, awe na ikhlas, awe na nia nzuri. Tumeona hapa ihtimam za wanavyuoni katika kukusanya hadithi, hasa hadithi 40. Kwa maana mtu Muislamu unao uwezo wa kuandika, kunufaisha jamii yako kwa kuandika, fanya hivyo. Unao uwezo wa kusomesha, somesha sana tu. Halikadhalika zama zetu alhamdulillah kuna maendeleo. Wewe umesoma hadithi kadhaa, ile hadithi ichukue, andaa posti, itafsiri, sambaza, taja mafunzo yanayopatikana katika hadithi hiyo, na wewe utapata fungu lako. Almuhimu utengeneze nini? Nia yako. Kwa hiyo na wewe utaingia katika wale watu wenye kusaidia mambo ya kheri. Umesambaza elimu, unafahamu, umewafundisha watu kitu ambacho walikuwa hawakijui. Haya, wanavyuoni wameamua kufupisha hizi elimu vitabu ili iwe ni wepesi katika mtu kufahamu, kuhifadhi na kuipata elimu. Kitu kikiwa kikubwa inakuwa ni tabu watu kusoma, sababu qallatil himam, hima zimekuwa chache, zimeshuka hima. Kwa hiyo watu wanaandikiwa vitu vidogo vidogo, na hali kadhalika Muislamu kudumu katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati, amuongoze, amfanye adumu katika kufuata njia ya sawa, kwa sababu vishawishi viko vingi hapa duniani. Na hali kadhalika Muislamu akithirishe kuomba mwisho mwema. Unaweza ukaishi miaka yote katika jambo lilokuwa zuri, lakini mwishoni Allah tuhifadhi, mtu akaja akatoka katika njia sawa. Na tunaambiwa kwamba al-umuru bil khawatim, mambo yanaangaliwa mwishoni, yanakuja kuzingatiwa mwisho. Inshallah tutasimamia hapa, tutakuwa tumefungua tayari kitabu chetu hiki cha Al Arbauna Nnisaaiyyah kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Shakir Asharif.
Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atupe elimu yenye manufaa, atuzindue katika dini, atupe mahaba ya kufuata na kujua Uislamu wetu na kuwafahamisha wengine, iwe ni wepesi mafunzo haya ambayo kwamba tutakayoambizana, wepesi kufika kwa wanaokusudiwa. Atupe ilmu yenye manufaa, atupe mwisho mwema, atukutanishe peponi sisi na wazee wetu na Waislamu wenzetu wote kwa ujumla peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin.